Naam, Zubeda Koome, fungua udhia, uwanja ni wako.
Na mtazamaji, leo tunaangazia kinyang'anyiro cha jiji la Nairobi, hasa kinyang'anyiro cha ugavana. Na ulivyoarifiwa awali ni kwamba tuko nao wote waliojitosa katika kinyang'anyiro cha ugavana kupimana ubabe, kupimana nguvu kwenye mahojiano ya kipekee atakayoendeshwa na Joe Ageyo kuanzia mwendo wa saa 1:30 hadi saa 5. Endelea kuwatazama KTN News, utakuwa ukisikia ni nini ambacho wamekupangia wewe, hasa ukiwa mkazi wa Nairobi. Na ndiposa tunakushirikisha kwa kuuliza nini ambacho ungependa kishughulikiwe kwanza na yule kiongozi utakayemchagua. Je, ni nini ambacho ungependa kishughulikiwe kwanza na yule kiongozi utakayemchagua? Tumepita katika maeneo mbalimbali ya jiji la Nairobi kuzungumza na wenyeji kuhusu ni nini ambacho kinawasumbua, nini kinachowatatiza na ni nini ambacho wangependa kishughulikiwe, na haya ndio maoni yao.
Hapa tuko na shida ya maji, maji, maji sana. Hapa na ndani hakuna maji, maji iko mbali, ukiendea maji, kupata maji ni shida. Sasa tuko tu vile iko ndugu yangu. Halafu sasa neno lingine sasa hapa kama tunaweza mtu ambayo anaweza ambao anaweza kuletea sisi maji hapa inaweza kuwa mzuri.
Maji Kayole ni shida sana kabisa, hatuna maji ya kukunywa. Hata penye nakaa saa hii nimetoka kwa nyumba juu sina nguo ingine naweza badilisha. Maji inakuja dakika 5 inaenda.
Maji ndio haipatikani kwa wiki, unapata inakuja mara moja moja. Haya, kitu inatusaidiaga, kuna kashimo kako hapa nyuma ndio tunachotaga, inatokaga chini ya nyumba.
Ile ningependa government ya Nairobi ifanye ni tuwekewe mifereji zingine mpya tupate maji safi juu ya usafi.
Hapa imekuwa ni kama sasa unapanga life mara mbili. Inabidi ukibudget mambo yako, ina budget mpaka story ya maji. Maji mtungi moja utauziwa chwani. Sasa unafaa kupay keja, una family na sasa unaelewa pia vile mambo za works ziko.
Area hii ya barabara ya along Jogoo Road ndio usiku inakuwaga na mugging kidogo hapa na pale, lakini hata saa ingine tunaweza kuta mtu ameuliwa pale kwa barabara pale juu karibu St. Anne's, around St. Anne's hapo security haikuwagi mzuri sana usiku.
Maji, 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 maji ndio uliko. Nini ambacho kinakutatiza na ni nini ambacho ungependa wale viongozi tutakao kuwa nao leo usiku waweze kuzungumzia na waweze kushughulikia? Ndiposa tuko nao wageni hapa katika Kivumbi. Mtazamaji, kando yangu tuko naye Martin Ireri Njoroge ambaye ni mwakilishi wa Ngara Welfare Association. Karibu sana.
Asante sana.
Shukran kwa kuwa nasi.
Asante.
Tuko naye Esther Kanaga ambaye ni mkazi wa Ruaka. Hujambo?
Sijambo.
Karibu sana.
Asante.
Na pia mwisho kabisa pale tuko naye Musa Chekai ambaye ni msemaji wa Bunge la Mwananchi. Karibu sana. Wewe ndiye spika mkuu wa Bunge la Mwananchi.
Asante. Yeah.
Karibu sana, utatueleza matatizo ambayo mnayashughulikia ni yapi. Na kama ilivyo ada, mtazamaji, tuko nalo Bunge la Kivumbi. Hamjambo? Mko sawa? Mko tayari kuchangia? Nianzie kwenu au nianzie kwa wageni? Tuanzie kwenu. Hebu tuelezeni kama wakazi wa jiji la Nairobi, kama vijana, tunaona tuko na mzee, tuko na mama, nini ambacho kinawatatiza zaidi na ni nini ambacho ungependa kishughulikiwe? Tuanze nawe pale. Utatueleza jina lako kamili, wewe ni kutoka eneo gani na shida yako ni gani?
Okay, kwa majina naitwa Hilary Baraza. Mimi ni mkazi wa Ruaraka hapa Nairobi. Mimi kitu ya kwanza ningependa kusema kama mkazi wa Nairobi ni kuwa hao viongozi wetu waweze kushughulikia jambo la maji, especially pale Ruaraka kibuyu moja lita 10 ni shilingi 50. Na sasa kiongozi wa sasa inafaa tuambie kwa saa hii amefanya nini kuhakikisha kuwa kuna maji Ruaraka. Hiyo ndio kitu afaa tuambie. Na hao wenye wanakuja watuambie ni nini wa strategy yao, strategy ni gani? Kwa inafaa sasa tuanze kuangalia what strategies do you have ndio sisi tukuchague. Kwa hawa viongozi wetu kuja
This is KTN News.